Raia nchini Burundi wana matumaini ya kutokea mabadiliko makubwa baada ya uchaguzi wa urais wa Jumatano, miaka 5 baada ya mgogoro wa kisiasa uliovuruga kabisa uchumi wa nchi hiyo. Hata hivyo, raia wengi wa Burundi hawana matumaini ya kuwepo na mabadiliko makubwa upande wa kiuchumi endapo chama tawala cha CNDD-FDD kitapata ushindi. Abdu Shakur Abud anasoma ripoti iliyoandikwa na shirika la habari la AFP.
Miaka 5 baada ya Rais Pierre Nkurunziza kugombania na kushinda mhula wa tatu uliokuwa na utata mkubwa na kusababisha ghasia na watu 1200 kuuawa na maelfu na maelfu kukimbia uhamishoni, hali ya uchumi unaendelea kuzorota nchini humo. Hali ya umaskini na ukosefu wa ajira imekuwa mbaya zaidi, huku franka ya Burundi kuporomoka na bidhaa kutoka nchi za nje na fedha za kigeni kutoweka. Faustin Ndikumana, mwanaharakati wa kupambana na rushwa na mchumi, anasema hali imekuwa ngumu zaidi hivi karibuni kutokana pia na mafuriko nchini humo.
Au Burundi, la production alimentaire est fortement liée aux aléas.
Uzalishaji chakula Burundi unategemea sana mabadiliko ya hali ya hewa. Pakitokea mabadiliko ya hali ya hewa kidogo, na uzalishaji unaanguka mara moja. Hii leo tuko katika hali mbaya kabisa, ambapo kilo moja ya maharagwe inaweza kuwa faranga 2000 hadi 3000.
Hiyo ikiwa kati ya dola 1 hadi dola 1.5 za Kimarekani. Zaidi ya hapo, hali ya uchumi imekuwa mbaya kutokana na janga la korona ambalo wakuu wa serikali hawajalipatia umuhimu, kwani wameamua kuitisha uchaguzi wakati huu ambapo nchi zote duniani zinachukua hatua za tahadhari kuepusha uambukizaji. Isitoshe, serikali iliwaamrisha wafanyakazi wa shirika la afya duniani WHO kuondoka nchini humo mapema mwezi huu na kuongeza wasiwasi wa kuenea kwa ugonjwa huo kote nchini. Hatua moja pekee serikali imechukua ni kufunga mpaka wake na Tanzania na kuruhusu malori ya biashara pekee kuingia, jambo ambalo limezuia usafiri wa wafanyabiashara na wageni na biashara kuporomoka zaidi. Ndikumana anasema hali hiyo imesababisha biashara za hoteli na migahawa kupunguka sana na kuzidi kutoweka kwa fedha za kigeni na soko kujaa vitu bila wateja.
La pénurie de devises fait que
Tatizo la sarafu ya kigeni ni kwamba waagizaji wengi hutegemea soko la magendo ili kuweza kupata bidhaa zao kutoka nje, na inakuwa kwa gharama kubwa ya kubadilisha fedha.
Ndikumana anasema hiyo imezorotesha hali ya sekta mbalimbali za uchumi na kuathiri sana biashara katika soko kuu la Bujumbura. Muuzaji matunda tunayemtaja kama Rudi analia kwamba hakuna biashara.
Hakuna fedha huku, sijauza kitu chochote tangu asubuhi. Tumekuwa hapa na tunawatafuta wateja, lakini hatumpati hata mmoja.
Mgombea kiti mkuu wa upinzani Agathon Rwasa ameiambia Sauti ya Amerika kwamba akichaguliwa atapambana na rushwa na kuimarisha uchumi wa nchi kama kipaumbele chake na kurudisha hadhi ya Burundi kimataifa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.